Ndugu waandishi wa habari, dhana ya elimu bure, tunaposema elimu bure haina maana kwa elimu hailipiwi. Serikali hii ndio inalipa gharama zote. The most expensive service huku duniani ni elimu. Na ndio maana wako walisema ukiona elimu hali jaribu ujinga. Lakini serikali hii ya Mapinduzi tuipongeze sana kwa uthubutu wake wa kuhakikisha kuwa inalipia gharama zote za elimu, inalipia gharama ya mishahara, inajenga madarasa, inatoa vifaa, mitaala hiyo kuandaa ni gharama sana, na serikali inaharamia, inatoa mafunzo kazini. Nataka niwaambie baadhi ya nchi za wenzetu, mtaala unaporekebishwa ni wajibu wako mwalimu kujilipia na ukenda ukafanya nini, ukasoma. Ni kozi program kabisa, unatangaziwa. Unataka kuendelea kwa kazini, you have to capture this program ili uendelee kuwa mwalimu katika level hii. Lakini hapa serikali ikifanya mageuzi, walimu inawalipia gharama yote, inawafundisha. Kwa hiyo kunakuwa na hizi baadhi ya wakati skuli imepewa mamlaka na kamati ya skuli, wanapokubaliana katika baadhi ya mambo wanaamua wenyewe kwa makubaliano yao. Kama jamani sisi, maana yake ni kuwa ile basic ili mwalimu ajifunze shule ipo, ili mwanafunzi ajifunze, serikali yote imeharamia. Ni kama vile chakula, umeshawekewa chakula basic ule uweze kusurvive, lakini unataka extra. Pengine umewekewa glasi ya maji unasema nataka nini? Juice. Ah, hapana dessert, nataka na nini? Dessert. Hapana fruit, nataka na fruit. Sasa hapo wazazi, uongozi wa skuli na kamati ya skuli. Tunaposema kamati ya skuli, ndugu waandishi wa habari, ni wazazi wenye wanafunzi kwenye skuli ile. Kwa mfano, ziko baadhi ya shule hazina dahalia, na kama serikali hatuwezi shule zote kuziweka dahalia, kwa sababu shule tunaziweka katika maeneo ambapo wananchi wanaishi, isipokuwa yale maeneo ambayo ni ya kipaumbele ambayo tumeshasema hapa, pengine wanafunzi ambao wana grade fulani watakaa skuli hii kwa Zanzibar nzima, ndio tunawapeleka tunawekea dahalia. Lakini wanafika pahali wazazi wanasema hapana, watoto wetu hawafanyi vizuri wanapoendelea kubakia majumbani, ni lazima tuwajengee mazingira ya kukaa kambi hapa shule. Haya wanakubaliana wao katika ngazi ya shule, na sisi wizara, swali la kuweka wanafunzi kambi tumelidelegate huko, tumewapa mwongozo ili mweke kambi. Jambo la mwanzo, mukubaliane na wazazi wa wanafunzi usalama, mazingira, gharama, namna ya uendeshaji na ulinzi. Na katika kuliboresha hili tukashuka zaidi katika serikali ya wilaya. Tunashirikiana masuala ya kambi na serikali ya wilaya kupitia maafisa wetu wilaya kusimamia hizi. Hawaanzishi kambi bila ya approval ya hizo bodi, kuanzia sheha ajue kama kwenye eneo lake kutakuwa na kundi usiku, watu wapo hapo wanabakia kwa ajili ya shughuli zao za kimasomo. Kwa hiyo hili wanapokubaliana, na sisi kama wizara tunawaambia mpaka tuone minti za vikao mlivyokaa na wazazi kukubaliana juu ya maswali haya, ndio inayoruhusiwa kama skuli fulani imeruhusiwa kuendelea na haya ambao wameendelea. Kwa hiyo watu wanapokubaliana kwa nia njema kwa maendeleo, kwa nini tuwakataze? Lakini haina maana kuwa wanalipia gharama zote basic zimeshalipwa na serikali. Hakuna mtu anaambiwa lipa mshahara wa mwalimu hapa, anataka kufundisha aweze kufundisha, ulipe mshahara wa mwalimu. Ikiwa shule sasa, na ziko, nataka nitoe mfano, ziko baadhi za shule wanatoa walimu da, wanatoa walimu mikoani. Ziko skuli ambazo zinaongoza kufanya vizuri, wanachomoa mwalimu wa physics wanamleta kwa gharama yao, lakini makubaliano yao ni mipango yao ili kutaka kuhakikisha watoto wao wanafanya vizuri, wanakuja na mipango kwa ajili ya kuhakikisha. Manake practical ni ile baada ya mtoto kumpeleka kwenye kituo cha tuition mbadala, wameamua sasa kupiga kambi katika maeneo ya skuli za serikali, ambapo wameona gharama yake ni nafuu na usalama ni kubwa zaidi kulikoni katika vituo. Na nyewe kama mtapeleleza mtaona hivyo. Kwa hiyo haya hatuwezi tukasema kuwa wanalipia.
Katika dhana ya elimu bila malipo. Lakini mtoto huyu na wala halazimishwi mzazi, wala halazimishwi mtoto, kama lazima ikiwa hataki afanye hayo, ni hiari, voluntarily. Lakini roho ya kutaka, na huwa tunawakataza walimu na mwongozo wao umeweka wazi, kipindi kile cha kambi kitumike kwa masomo ya ziada tu, kufanya mazoezi, topic ambazo zilishasomeshwa huko nyuma, kuendelea kutolewa ufafanuzi. Haina maana darasani kwenye vipindi vya kawaida wasisomeshe masomo ambayo yanatakikana kusomesha, halafu wakafundisha kwenye masomo ya ziada. No. Kule iwe ni sehemu ya mazoezi. Wajua huwa tunasema kusoma ni kitu kimoja na kufanya mtihani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kule manake ndo kama vile mnajiandaa na gemu, kule ndo muda wale mazoezi ya kiufundi. Lakini mafundisho ya kucheza ya kuenda kufanya mtihani kawaida darasani yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo haya niwaombe sana waandishi wa habari, ingawaje kuna kuweko na baadhi ya changamoto, lazima tukiri baadhi ya wakati, na tukishaona hivyo serikali tunaziingilia kupitia wizara ili kuzistop na kuhakikisha. Ziko baadhi ya shule zimekuja na hapana, ili haliwezekani. Na tutaendelea kufuatilia. Nataka niwathibitishie ili kuhakikisha hii mianya pengine ya baadhi ya wajanja wajanja ambao inaweza kutokea tunaistopisha. Lakini wapongeze sana wazazi, niwapongeze sana walimu. Mimi na ndio maana nikawaambia tunapojadili ufaulu kwenye sekta ya elimu, si wizara tu peke yake, ni commitment hizo za wazazi ambazo wanazifanya. Mimi nimeshakutana na skuli mbalimbali na kamati za skuli, wanasema mheshimiwa, sisi hili tumekubali na tunalifanya, tunaomba mturuhusu, mtuachie, tunafanya. Na baadhi ya skuli kuna wazazi ambao wako vizuri, pengine anajitolea mmoja tu anabeba yote anafanya. Kwa hiyo huu ndio tunasema ni ushirikiano katika elimu. Elimu peke yake ikasema wizara tu haiwezekani, lazima tushirikiane sote kwa umoja wetu, jamii, walimu, wazazi, wanafunzi na serikali, wadau wa kimaendeleo, taasisi za kidini, serikali za wilaya, mikoa, sote as a team, huko ndo mambo yanaenda vizuri.